Natamani niongee kuhusu giza. Pastor, giza ni nini? Wakati wowote mtu anazaliwa, unaweza ukazaliwa mahali kuna kitu kinatawala. Wakati wowote, nilisema hata jana, wakati wowote unazaliwa kuna utawala fulani inakusubiri. You are being marked. Kuna kagiza fulani. You are being marked hata kama una habari. Wakati wowote unaweka biashara, you are being marked. Wakati wowote unaweka biashara, kuna kakitu kinakusubiri. Wewe unaenda kwa akili zako, unaenda na pesa zako, lakini kuna kakitu kinatawala katika haya maeneo. Hata ukienda Gikomba, ukienda Suneka, ukienda Kisumu, kuna kitu Nyalenda, kuna kitu kinakusubiri hapo, na iko na wenyewe na waliipanda, inaitwa giza. Wakati wowote unazaliwa, kuna kakitu kinakungojea. Be ready for that. Ukiwa kwa runinga, watu wanakuona kwa runinga, kuna kakitu kinakusubiri. Ukiona unainuka sana, kuna pigo inakuja. Ukiona kila mmoja anaongea juu yako, huyu mtoto wa fulani amebarikiwa, amebarikiwa, be very careful, because kile ulichobeba kitaleta vita. The Bible says wakati Yesu anazaliwa kulikuwa na giza ya Herode inamsubiri Yesu, but Jesus is life. Amen. Jesus is life. Amebeba taa. Amebeba taa. Popote anapoingia taa inawaka. Taa inawaka. Alipozaliwa, maandiko nasema kulikuwa na mtawala anaitwa Herode. Herode ako na roho ya uuaji, anasubiri Yesu azaliwe pia uawe. Amen. Wakati wowote unaenda Canada, unaenda Lebanon na Qatar. Qatar kuna roho inaongoza, inakusubiri. Usipokuwa careful, unaweza regeshwa Kenya, ukaingizwa kwa ndege, ukawa deported, because ulienda na hukuenda na roho, ukapata giza iliyoshinda roho yako. Nimewaita kwa ibada ya meza ya Bwana. Jesus is alive. Na anasema yeyote anayetumia damu yangu na mwili wangu, nitaishi ndani yake na ataishi ndani yangu. Na leo hii naomba Yesu akae ndani yako na watoto wako wote. Naomba Yesu akae ndani yako na watoto uliozaa. Akae ndani yako na biashara yako uliyoanzisha. Akae ndani yako na kazi yako uliyoanza. Akae ndani yako na afya uliyopewa. Akae ndani yako na watoto uliozaa. Hata wale walioenda ng'ambo wote Yesu akae ndani yao. Baada ya ibada ya meza ya Bwana kuna vitu zitachepuka zenyewe tu. Baada ya meza ya Bwana kuna mambo yataanikwa wazi wazi wazi. Baada ya meza ya Bwana watu waliokutendea mabaya wengine watakuja wenyewe kusema nisamee, naomba unisamee. Umezaliwa upya tena, umezaliwa kibiashara upya tena, umezaliwa kikazi upya tena, umezaliwa na visa tena. Maisha ya kale yataisha. Yesu atatawala katika maisha yako. Mapito ya kale yataisha. Utaitwa mama mbarikiwa. Yesu anazaliwa na ninatangaza Jesus is alive. Jesus is Lord. The blood of Jesus is alive. Jesus is Lord. Ninatangaza hapa, yeyote aliyekutendea mabaya, mutakutana kwa airport, mutakutana kwa airport. Yesu akutendee jambo la maana, akupe jambo la maana. Watakuuliza ulienda wapi, waambie nilienda.
Mosocho, nikatumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Baba amenirembesha tena, ametoa kansa kwangu, ametoa presha kwangu, ninaishi kwa raha zangu tena, sitawahi lazwa tena, sitawahi zika tena. Jesus is alive in my life. Jesus is alive again. Waliodhani umekufa, utoke hapa na afya. Waliosema utalazwa utarudi nyumbani, utoke hapa na afya tena. You will arise again. You will arise again. You will arise again. Yale waliosema mabaya hayatatendeka kwako. Walipanga mipango yao baada ya meza ya Bwana. Yesu aliyeniita kwa huduma apangwe mipango yao, apangwe mipango yao. Walisema utakufa, Jehova aliyeniita anasema hivi leo, chochote walichopanga juu yako yatarudi kwao.